Sema sisi sengine huwa uswalia dhuhuri, sisi uswaliisha. Maanake yeye upiga mfano yeye huku uswaliisha na Lailatul Qadr ni usiku, sio Lailatul Qadr. Si Mwenyezi Mungu amenenaje? Lailatul Qadr, sisi ndio maana yake ni usiku, hakuna Naharul Qadr, si ndio? Sasa yeye ikiwa kwake ni usiku, kuna mwingine uswalia dhuhuri huko, kuna mwingine ni alfajiri, kuna mwingine ni alasiri. Sasa yeye ataipata vipi? Kwani yeye ile alasiri yake ndio itakwenda jarimwani, alasiri tu haina usiku. Ikitoka kwako we kwako hiyo si usiku, itatoka ya asubuhi. Ikitoka kwako ile usiku ikija asubuhi ndio kwake imeingia nini? Naye amepata usiku wake. Mungu hakuwakosesha watu. Kwa hiyo kuna mambo sisi wenyewe ikosesha. Maanake hapo umenikumbusha yambo. Angalia Mwenyezi Mungu ametuambia hiyo walfajiri wa layali, ni kwamba kila mtu ataka apate masiku 9 na mitana mingapi? 10. Masiku. Mungu hakusema wanahari, walfajiri walayalin, masiku ni 9, mitana iwe ngapi? Sasa wewe ikiwa mwezi hapa ni mwezi 29, Saudia ni mwezi kwanza kesho, sisi kawa kesho mwezi 30, sawa? Wewe hata ukafunga utakuwa umefunga mwezi 30 bado haiyaingia layali al-ashr. Ukiandama Saudia, Saudia watafika mwezi 9, wewe kwako mwezi 8. Wao Saudia wamepata masiku mangapi? 9. Wewe umepata masiku mangapi? Mungu alokupa ni Mungu amekupa. Mungu alinena kila mmoja walfajiri walayali. Je, kuna mwingine kwao siku uruka akawa mbona tukuona sisi wetu moya hakuna? Umeurukisha wewe mwenyewe kwa kierere chako atakufuata Saudia. So wewe umepangiwa layali na ashri, masiku 9 mitana 10. Haya masiku 9 ndio ahabbul a'mali ila Allah, ma min amal ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min ashri dhil hajj. Masiku 10 haya Mtume asema hakuna sikuweza kufanya ibada ambazo zapendekeza Mwenyezi Mungu kama masiku haya. Maswahaba akamuuliza wala aljihad fi sabilillah, hata jihadi? Akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yaud bidhalika min shay. Mtu akatoka yeye, akatoka na malori yake yenda kwenye jihadi, akatoka na zia kazi zake na kila senti zake zote, kisha asirudi hata na ndururu, yeye afe na mali yamalizike katika jihadi. Huyo ndo ibada yake yaweza ikashinda siku zile. Sasa wewe una Lailatul Qadri uliopangiwa, na mwingine ana Lailatul Qadri umepangiwa, na mwingine ana Lailatul Qadri amepangiwa, kila mmoja kwa ule ule usiku uliopangiwa wewe, kwa sababu usiku uliopangiwa wewe kwa mwingine ni mtana, lakini utakuya usiku ule ule. Kwani wewe ukija usiku leo ni usiku wa Jumaa ngapi? Jumatano, wewe urudi nyuma. Leo ni usiku wa Ijumaa, si ndio? Leo ni usiku wa Ijumaa. Leo utakaokuya ndio usiku wa Ijumaa. Mbona unafanya namna hii? Kesho ni siku gani? He, jamanini, ni kuipenda Ramadhani kudangamanikiwa. Kesho ni Ijumaa jamanini. Sasa leo ni usiku wa nini? Wa Ijumaa. Sasa wewe leo usiku wa Ijumaa utamswalia Mtume kwamba ni usiku wa nini? Ijumaa. Kuna mwandani wako ambao hatopata kumswalia Mtume usiku wa Ijumaa, kwamba wewe kwake yeye bado ni adhuhuri, kwake yeye bado ni adhuhuri, lakini utamwilia usiku wa Ijumaa mswalie. Kwa hiyo na Lailatul Qadr hivyo hivyo huko hata ule apata kwa... Sasa tunene kwao hakuna usiku, imekuja ile hankula siwi hiyo season ambayo kwamba mtana jari moya, lakini kuna masaa wao huyua kwamba haya masaa ya mtana yamekwisha. Sasa hili jua ni jua, lakini jua la usiku, lakini ni jua, lakini hii ni time ya usiku. Wao wataswaliisha na jua tele, lakini wataswali ni isha. Basi ule ndio Lailatul Qadri yao, na jua lao watapata Lailatul Qadri. Upo? Ha? Manake lao tunene jua ligome yo sizami tena, hatutaadhini magharibi. Mwambie keti hapo hapo, si ikifika matime tutazama saa 12 keti we mnene tutakufa wengine. Hey.
Basi sasa mtanisamehe kwa sababu tuenda na saa 6 9.